Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukutaarifu wewe na bunge lako na Watanzania wote kwa ujumla kwamba leo tarehe 26 mida ya mchana mwezi huu wa tano tumepokea hundi ya fedha kutoka kampuni iliyokuwa inaitwa Barrick, sasa hivi tunaita Twiga. Hundi ya malipo ya fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100, ikiwa ni sehemu ya makubaliano tuliyokubaliana nao kupitia kamati ya maridhiano ilikuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Profesa Kabudi, kiasi cha dola milioni 300 ambazo tulikuwa tumekubaliana na leo wamelipa dola milioni 100. Yale yalikuwa yakisemwa kwamba kishika uchumba hakilipwi ni kanyaboya, ni maneno matupu. Mheshimiwa Spika, leo fedha hizo zimelipwa na tunavyozungumza fedha hizo zimekwisha kuingia hazina na ziko tayari sasa kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Fursa hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa umahiri wake.
Waheshimiwa Bunge lilitarajia habari hii angalau ingepigiwa makofi waheshimiwa.
Tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuzuia yale makinikia. Matunda tumeanza kuyaona baada ya makubaliano, sasa wameanza kulipa, na hii kwa kweli ni fursa na ni faraja kubwa kwa Watanzania wote. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mpango kwa kupokea fedha hizo, na Dr. Mpango yuko tayari kabisa sasa kuanza kuzitumia zile fedha kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa wananchi.
Unajua Mheshimiwa Nyongo, ukisema milioni 100 kidogo Watanzania hawapati picha hasa, yaani ni kama ngapi hivi?
Dola milioni 100, Mheshimiwa Spika, kwa kiwango cha kubadilisha fedha cha leo kwa mujibu wa BOT ni sawasawa na bilioni 250.
Hapo nakushukuru sana manake angalau Wanyamwezi sasa wameelewa ni shilingi ngapi.
Na fedha hizo Mheshimiwa, na fedha hizo baada ya muda si mrefu zile dola laki mbili, nani milioni 200 zinazokuja ni sawasawa na bilioni 500. Kwa hiyo baada ya kulipa fedha hizi zote tutakuwa tumepata shilingi bilioni 550, na hii ni fedha 750 kwa maana ya malipo kamili ya kishika uchumba ambacho kilikuwa tayari kutolewa na kampuni ya Barrick.